Tunaelekea kwenda kwenye uchaguzi, tunahitaji amani. Nakemea kwa wale ambao pia bado wanaendelea kuzunguka sehemu mbalimbali wakati sio wa kuzunguka. Mwenye jimbo bado yupo, siku ya kuchukua fomu na siku ikifika ya tangazo rasmi, nafikiri kila mmoja anastahili kwa kwenda na kwenda. Lakini kwa wale tutakao wabaini ni vizuri kuchukulia hatua na kuwapeleka kwenye kamati za maadili, kwa sababu huo ni uvunjaji wa utaratibu ambao upo katika nchi yetu. Kwa maana tushapata maelekezo ya chama ya kwamba hairuhusiwi mtu yeyote kuzunguka wakati bado haujaanza, lakini kuna watu bado tunasikia huko watu wanazunguka. Tunaombeni pia tusaidiane katika hili. Na wanaozunguka wanakuja kwenu nyinyi wenyewe madiwani, mpo mnawapokea na wajumbe mko hapa. Lakini nataka niwaambie waheshimiwa madiwani, bado endeleeni kuchapa kazi, nafasi bado ipo. Nendeni, zungukeni, waambieni wananchi yale mlioyafanya. Viongozi wote, mheshimiwa mbunge, zunguka, angalia, kawaambieni wananchi mambo mlioyafanya. Lakini siku ikifika, tangazo likishatoka, fomu zikishachukuliwa, mjue wote mnaanza upya. Hakuna cha kusema mimi ni priority kwa sababu nilikuwa madarakani, eti namba moja lazima niwepo kwenye kutoka jina. Hilo hapo. Nataka niwaambie, hakuna cha mbunge kwamba yeye priority inatokea, haipo. Kiongozi yoyote eti mama leo anaingia naye atakuwa ni priority, tuangalie ajenda ya jinsia, haipo. Matumaini yako ni yapi? Unaenda kufanya nini? Je, wananchi watakupima kwa kipimo gani? Naombeni hili, nawaambia huko ni hayo maelekezo tumeyapata na sisi. Mtu anasema mimi haina shida kwa sababu nilikuwepo, jina langu priority linachukuliwa. Futeni kabisa hiyo, ondoeni kabisa, utapimwa. Je, matarajio ya wananchi umeyafikisha wapi? Je, wanakuhitaji leo? Ndio maana ongezeko la wale wajumbe walioongezeka kule kwa wingi walionao, ili ukapita kwenye chekecho hilo, na kama kweli utapita kule, basi ukweli wako utasimama. Hata viongozi wa kamati ya siasa hawatapata shida kwa sababu ya wale kelele waliopiga kule, imeonekana kwamba wewe unafaa. CCM hoye!